What's up, what's up, what's up? Hii weather nayo iamua inataka kunyesha, inataka kuwaka, inataka kuwa baridi. Yaani saa hizi ni summer but tumechanganyikiwa juu kuna mvua, kuna baridi, kuna kila kitu. Leo ni Friday. People are rushing everywhere. Unaona kama huyu ametoka job, saa hizi anaenda place kama Berlin. Mwambia Germany, Stuttgart, Germany ni place ya industries. Huku kuna ma industries mingi, so wase wengi prefer wakuja kufanya kazi Stuttgart. Fika Friday afternoon they go back to Berlin, hizo places zingine huko mbalimbali. Unacheki? So huko wasee ni wengi leo. Nitapeleka leo Autobahn muone venye jam inakuanga Autobahn. Autobahn ni highway, venye jam iko kwa highway. Yaani ni highway but kuna jam because wasee wanatoka huku Stuttgart wakienda huko hizo Berlin wapi, Frankfurt juu na train ni karibu sana, ni like 2 hours ushafika place unaenda kwa Autobahn. So nitawaonyesha by jioni, but next video ama hii. So wacha leo napigia tu story. So Germans, they allow you to work from Monday to Monday to Friday. Ndio weekend you go bond with your family, mchill, mchome nyama kama sasa ni summer time, mchome nyama. But I think hii weekend lazima watu wachome nyama because kwa very cool, kwa very quiet, si very hot vile. So hii weekend lazima watu wachome nyama kwa park. So I think iko allowed. Alafu kama hukuenda shule ama hukusoma inabidi utafute kazi ya pili. So wengine wakiwa kwa nyumba weekend wanajienjoy, wewe uko job kazi ya pili, unafanya kazi kama punda ndio upate pesa. So huku watu ni tofauti, kuna wale wako na do, kuna wenye hawana pesa. So chagua ni lako, unataka kupata pesa ama kufanya kazi kama punda ndio upate pesa. Naambianga college degree ni kitu ya maana sana. Ukikam Germany, enda shule, pata kale kapepa kako ile you can negotiate ka salary, unaambia boss, jamani nimesoma. And then ukiwa na ka college degree, ka Ausbildung, kuna vile wanakuheshiminga, wana wewe si mtu hivi hivi, wewe ni mtu uko na akili. So come to Germany hivi, the first 3 years fanya ka course, usiogope, takes time but ukivuna ndio utaenjoy maisha huku. Alafu kuna courses mingi huku unaweza fanya, unaweza fanya nursing, painting, construction, mechanic. Yaani huku you are allowed kufanya kitu yote unataka na uko very sure hata ukimaliza you will get job. Huku si kama Kenya ama kwenyu huko ati ukisoma utapata kazi. Alafu kama wewe ni dem uko still young, fanya cabin crew. Nakwambia Eurowings they are hiring, Lufthansa they are hiring every day. Lazima upate wana hire, wanataka kunini kuchukua hire cabin crews nini na nini. So every day they are still hiring nini na nini. So ukikam huku when you are still young the better. Enda fanya Deutsch yako mpaka B1, fanya ka course kako tu vizuri, because in Germany the more you learn the more you get paid. Si kama Kenya ati ukiwa shule uko shule umesota. Huku they give you some money. So kama wewe ni dem, I swear, kuja huku fanya kama ni hiyo cabin crew nini na nini ama air hostess nini na nini. Ukikosa kazi kuja, mimi nitakupatia kazi, nitakuangalia kazi na nikupatie. Juu huku kazi ni mingi sana. Hata ukienda online unapatanga tu kwanza hizo za cabin crew ziko mingi. Eurowings they are hiring like every day. Lufthansa, kuna Condor, they are always hiring. In Germany lazima upate job, sikudanganyi. Alafu job ya kupaka rangi na construction, huku ni kama hot cake, watu wanapenda. Unaingia asubuhi kwa basi unapata watu ni wachafu, wanaume. Mtu anavaa kinguo chake kichafu, ako na mascrews kwa mfuko, yaani na kila kitu kwa na bag yake kwa mgongo, ako na amejipaka paka marangi, but kwa akaunti yake pesa ni mingi. So ukujanga huku kama wewe ni mwanaume, fanya construction, stima, vitu kama hizo, kazi ni mingi. And then ukiwa single, acha niwaambie, in Germany ukiwa single you can do anything you want. Unaangalia ile kazi inakutuma kama Berlin, kesho mko Frankfurt, kesho mko juu Munich. So you will explore Germany while you are still studying or you are still earning. So unalipanga mpaka hoteli, unapata kuna some jobs zinakupeleka kama Munich, and then unalipa hoteli huko.
And then unapelekwa like one week, mnafanya construction, stima, mnatengeneza stima. So you are earning na bado una enjoy. Is a single man. But once umepata mtoto huku, hey, umeongozwa na maneche, umeamua sasa wewe hutaki kusoma, taka kuzaazaa huku, wewe umeisha. Friday akifika huko kwa nyumba. Wengine, the young ones wameenda Berlin kujienjoy. Wewe unaenda kwa nyumba kuona bibi yako na watoto. So unapatanga unakaa, bibi anakuambia, "Oh, weka hapa, acha mimi nifanye hivi na hivi." So unaboeka. So inafika Monday, mmerudi job, unasikia wengine wanakuambia, "Last week tulikuwa Berlin, tulipewa kila kitu, wameenjoy, wameenda, wamefanya kazi, mpata ma tips." Unapata tips na upati tips because ya familia. Familia huku, being family, family huku Germany ni number one. Kama unajipenda, unataka pesa, kaa single kidogo. Kama ni dem, umekaa Germany, umefanya nursing, kaa single kidogo like 3 4 years hivi. Fanya kazi. Save pesa mingi. Ukishapata pesa mingi, now you can start a family now. So ukishakuwa family woman, you can do job like 80%, 50%, percent unataka. But kama you are single, kama ni nursing, fanya ile ya kwenda huku na huku. Nursing, but hii mwezi uko place fulani, country fulani in Europe, uko city fulani in Europe, so pesa ni mingi. Pia kuzunguka zunguka. Unatembea, una explore Germany, unajienjoy bado. Alafu kama uko na kapesa, fanya driving ya basi. Hizi long distance buses. As long as you are single na uko na driving license, hey bro, you'll explore Europe. Kuna basi zinaitwa Flixbus, wanaandika watu wasee. So unatoa wasee Germany, unawapeleka Hungary, unatoa wasee Germany, unawapeleka Switzerland, unatoa wasee Germany, unawapeleka France. So unapatanga unazunguka Europe, you are touring Europe kostenlos. Kostenlos ni kama free. Yani unajienjoy. Yani ni kama leo usiku uko Paris, kesho asubuhi uko Germany, hii siku nyingine uko Switzerland. Unacheki? So ukiwa mtu kama wewe sasa umekaa Germany, hata ni hizi kazi zingine mnaambiwa tu ati oh nini na nini na nini. Unafanya nursing na roho yako hata haiko kwa nursing. Ama unafanya mechanic na roho yako iko kwa mechanic. Fanya driving, get your driving license, apply kazi kwa mabuses. Ah, mwanangu utatembea hii Kenya, hadi hii Kenya. Utatembea hii Ulaya mpaka utakuwa tu unaambia watu huko, nishaifika place fulani, nishaikuwa place fulani, mpaka msee anashangaa, unatembeanga aje? Kumbe wewe ni dereva wa basi. Wewe mtu unazunguka Europe yote umezunguka ukitafuta pesa. Wengine wana travel kutumia pesa, wewe una travel kupata pesa. Unacheki? So mko tofauti. Iko mwenye kwa Europe anazunguka, anatumia pesa yake kwa mfuko, analipa hoteli, analipa food, analipa nini, but wewe you are working, ukitembea unalipwa. So mfanye kitu kama hiyo driving. Hiyo ni course mzuri sana huko Germany. Alafu kuna mechanic. Mechanic inaonga mzuri. Mechanic ni kazi ingine mzuri sana. Mimi ningejua na kama Germany, kwanza tu ningesomea mechanic for 3 years. Unakuwa self employed. And then wase unaundia gari, they pay their tax. Yaani mtu anakubringia gari, unamtengenezea, unampatia Rechnung, Rechnung ni kama bill, na bado unamuongezea tax. So unapata tax yeye anakulipia. Unamwekea bill yote like nimekutengenezea tile, nimekutengenezea taa, nimekutengenezea engine, yote ni €800. And then sasa unamuongezea tax juu €200, unamwambia tax €200, so lipa 100,000. So unapata we ni mechanic but tax yako inafaa ulipe gava, nani anakulipia? Mteja. So unapatanga kazi ya mechanic huku iko poa sana, and then una stress, you are self employed. So hizi ndio courses mkam Germany mnaweza fanya, naweza washauri mfanye hizo. Na sasa kuna nyingine ya laundry and housekeeping. But hiyo ni ya mademu. Mademu mkapata hiyo, mko fresh. But hizo ndo the main courses. Naonanga huko wase wamekafunga, watu wako na pesa, mang'ondo. So guys, hizo ndo courses ziko huku, mnaweza kuja huku mfanye, and then nitawapatia more courses in the next video. So I'll see you on the next one. So nilikuwa naambia kufanya kitu kama housekeeping. Unaona, hii ni hoteli. Hii ni hoteli.
So ukifanyanga housekeeping unaweza fanya job kwa hoteli and then hizi zote ni rooms. So ukifanya housekeeping inakwanga fresh juu after umefanya kazi in Germany wazungu wote utip. Kwa hoteli yote ukienda, unaenda lazima utip like €5, €4, €2, na depend. So kufanya kazi huko unajuanga tips ni mingi hata kushinda mshahara yako. So msomee kitu kama hiyo. Kuwachanua tu.